Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: toka miaka ianze mpaka sasa umetimiza malengo yako kwa kiasi gani?
Kwanza leo ni birthday yangu, namshukuru sana.
Sasa unalenga hata hiyo unalenga.
Nilikuwa na mimi nategemea kuona niwe kuingia mwaka mwingine. Ya, na namshukuru Mungu, nilikuwa kati ya malengo yangu huu mwaka ndo nimemaliza form 6. Nilikuwa namuomba sana Mungu nipate na mimi kuingia chuo. Sana sana tena nilikuwa naomba niingie Mzumbe.
Ehe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuingia chuo na nasikia Mzumbe sio pa kisport sport, kwa hiyo nataka nikaze buti.
Kwa hiyo lengo lako limetimia kwa 100% kwanza la kuingia chuo, si ndio?
Namshukuru Mungu nipo la kuingia chuo ya
Alafu linalofuata huko unapanga miaka mingine huko.
panga mingine.
Unaanza kuja tena dada,
Ehe.
Yaani mimi kwanza, yani nataka nianze kwa kumpongeza kwanza kufikisha miaka hiyo,
birthday
Miaka kadhaa.
yaani ya miaka kadhaa.
Ah, hata mumwimbi kidogo.
ni kadhaa
Tunaenda kumwimbia huko.
Mtamwimbia huko.
Na maji.
Eh, huko na maji, yaani lazima apigwe maji.
Maji lazima aoge kidogo.
Sawa.
inang'arisha nywele yake,
Eh, na tukiingia katika mambo ya malengo, kweli kila binadamu ana malengo, na usipokuwa na malengo sidhani kama yani utakuwa binadamu uliokamilika.
Ehe.
Kwangu mimi binafsi naweza kusema kwamba nimefikia percentage nzuri, kwa vile tukianza na sekta ya elimu, Mzumbe kwanza yani ilikuwa ni ndoto yangu kwanza ni kufika. Kwa hiyo kufika hapa naona nimetimiza moja ya malengo yangu.
Ili tukamilishe malengo yetu. Vitu gani ambavyo huwa tunavifanya? Maanake kwenye malengo bwana, unaweza kuwa na lengo moja, kufanya likamilike swala lingine.
ndio inakuwa unalenga tena ya pili,
Vitu gani ambavyo tunavifanya ili tukamilishe malengo yetu?
Kuwa focused. Kama umepanga mwaka huu lazima nifanye kitu fulani, kwanza unakuwa una consult watu tofauti tofauti, unawauliza wewe umefikia wapi, umefikia. Kama mimi lengo langu tangia mwaka umeanza ilikuwa ni kununua gari, serious. Nikaa na consult watu, nitafanyaje, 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 watu wakawa wanakwambia keep saving, kama matumizi yako ni hivi, labda unapewa pocket money 50,000, unajibana bana kidogo, unajibana bana kidogo, unatumia kidogo, labda kama una waste hela nyingi saluni, unapunguza, unanyoa, una
Kwa hiyo lengo limetimia au limefikia asilimia kadhaa?
na unasa nunua ama unaanza na plate number,
asilimia kadhaa, si bado na keep saving, saving, saving mwaka
Ah, kwa hiyo kwa mwaka huu ndoto yako imekuwa imefikia asilimia fulani, haijakamilika bado.
bado haijakamilika, ina
bado iko garage.
Ah, tunakuombea
bado ipo.
Kama dada pale anaweka malengo kwamba anataka ikuje inunue motokaa gari wake mwenyewe, ndio makati unawekeza unawekeza, akakuja mtu anauza TV ya milioni 3 kubwa, na wewe una TV inchi 20 na ngapi?
Kwa hiyo anawekeza mwenyewe kidogo kidogo. Alafu kwa kawaida huwa inauzwa labda milioni 7 hivi.
Alafu yeye anauza milioni labda anauza milioni 7, yeye anakuambia anauza milioni 3 ama 2.5.
3.
Kwanza si lengo langu kununua gari, kwa hiyo TV itakuwa ni sio kabisa interest yangu. Interest yangu nini? Ni gari tu. Kwa hata kama ikija kitu kingine, yani sitakuwa interested kabisa.
We kama mtu anakuuzia nyumba sasa kwa bei ya nusu ya ile ya bei ya nyumba ya milioni 30,
Interest yangu bado iko kwenye gari tu, yani ni gari.
utakataa na unaambiwa utoe milioni 3 na ndio iko
Kwa maana hiyo
Kwa mwaka huu si ni gari, labda miaka mingine itakuja nyumba hivyo, lakini kitu kabisa ambacho niko focus ni gari. Kwa hiyo
Kwa maana
ana roho
nitakuwa
hiyo
ngumu.
focused hapo hapo kwenye gari.
Malengo nayo yakuwaga yanabadilika kutokana na sikiliza, malengo huwa yanabadilika.
Ndio hapo nitaka nijue,
Hauwezi kung'ang'ania lengo afu kumbe kuna kitu kingine kikatokea ni kikubwa kuliko ile lengo ambalo ulikuwa nalo. Lengo pia inaweza kuwa lengo silipo, unaweza kwa kusema nitalivusha basi tena hata mwaka, sababu lipo nina uchu nacho nitakifanyaga tu.
yaani
Umeona? Kwa mfano labda mimi nilikuwa na lengo kusoma sheria. Yaani sijalisha nitasoma Mzumbe, nitasoma wapi, lakini bali nitasoma sheria. Ndio kwa lengo langu mimi. Wala sikupointa bwana na wish nikasome Mzumbe. Lengo lilikuwa tu ni kusoma sheria na kweli lengo lilifanya likaja likatimia la kusoma. Hata kama ningepangwa hata Dodoma, ningepangwa wapi, lakini nisha point kwenye lengo.
tutazame tujue kama ni tuone naye hapo atasema tayari ama bado. Uyo nani? We nani we? We huyo.
Mali halisi.
Nakuona. Habari ya basi.
Leo nimekuja na vimba sasa ile.
Igali unaomba kwa nani? We hiyo wa vijana.
Shuka kwanza juu basi hapo tuongee.
Netoka na wapi na hiyo?
Sasa baba, ule mwaka wetu ndo hapa.
Wewe anaonaje hapo? Nacheka. Wewe nasikia kuomba hii.
Kuomba hivyo nini hicho?
Baja sasa. Fundi.
Wewe naiba betri, naiba masipana. Sipana ilikuwa mingi. Sasa naimbaki na masipana mawili tu. Wanakata simu, onekata.
Sasa nisikilize. Mimi kitu kipya namba D hapa.
Bwana naona hiyo ni sedi. Wapeleke hapa.
Sasa hiyo gari ukienda nayo Mikumi naliona Simba hiyo.
Simba.
Eh.
Wewe ataliwa na Yanga hiyo hapo ya Bwana na kelele sana we.
Hakuna gari hapo wewe. Sasa hakuna gari hapo.
Basi ngoja simu naita. Wewe fundi. Nauliza mimi na wewe nani kumbafu? Kerepeta haipeleki moto kwenye kapereta, haipeleki moto kwenye rejeta, na rejeta haipeleki kwenye generator, generator haikamatanishi moto na otoneta. Sasa wote inakuwa kamatani. Natakuwa ngasimu chini.
Baba, wewe malengo yako yanaonekana bado.
Wewe kwako
Plate namba napeleka moto kwenye engine hiyo.
unaona maneno hiyo? Hiyo ndio ilikuwa sasa. Kama ni wewe sasa utimize hiyo, useme tayari ama bado. Tuendelee na mada yetu, usisikili unaanza kuamka uondoke, mada iko bado mezani hapo.
Kwanza ili utimize lengo lako inabidi uwe na juhudi juu ya hilo lengo unalolitaka. Alafu kingine uwe na interest juu ya hilo lengo lako. Kwa mfano na interest, yani uwe na nia juu ya hilo.
Wewe na nini? Oh, pata hiyo sasa.
Kwa mfano labda kama mtu ambaye amesema kwamba aliweka mwishoni, yani toka mwaka kwa form 6 mwaka ulipoanza alikuwa sema shule, alikuwa anasubiria NECTA. Kwa hiyo lengo lake moja kubwa ilikuwa ni kufaulu. Kwa hiyo ili yeye afaulu ilibidi atie juhudi kwenye nini? Kwenye masomo. Kwa hiyo mimi naona mtu mpaka yani lengo lako litimie, kwanza uwe na juhudi na pia uwe na interest na kile ambacho unataka.
Nani hapa aniwahi kulenga, alafu makati analenga na malengo yake, alafu anaweka hela yake hata inafika katikati. Akatwangiwa simu akapewa dili ya hela kubwa sana, lakini itakuwa baada ya wiki 3 ijao. Akasikia tu appetite ya kusema leo nikajipongeze, hata niende disco nichukue hata nimenye hapa kidogo. Akamenya akamenya akamenya, alafu ile wiki 3 inafika simu anaona iiti, akipiga anaambiwa inewanekataa bana, anasema nitakujulisha tena kama itakuwa ile kitu tena. Alafu huku hela unasa poromosa.
Alafu wewe
Nani niwahi kumkuta hiyo? Sifiche, sema tu. Inatokea, sema wane uchuna tu. Wewe niwahi kukukuta kama inakukuta, andika kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo kama malengo yako unatimiza kwa kiasi gani, na kama unasikilia sasa hivi mwaka ijao unataka kulenga nini, weka tu hapo, siogope. Enda kwa mwaka asilimia ngapi, weka hapo.
Na malengo yake kwa mwaka huu yametimia kwa asilimia ngapi?
Enda Instagram, andika Minibuzz TZ utatupata. Andika hiyo maneno ambayo iko kwenye roho yako hapo unataka kuweka, weka pale. Sasa hivi tunasema tena
Nawapeleka kwenye uwanja wa bus stop kwenda kuangalia ama kusikiliza nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Habari, karibu katika Minibuzz. Bado tuko ndani ya mkoa wa Morogoro na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inahoji, je, wazazi wanawajibika katika elimu ya watoto zao?
Mimi nafikiri inahitajika elimu itolewe kwa wazazi.
Wazazi kwa ujumla wanatakiwa kwanza kabisa wawe watu wa kwanza kabisa na mstari wa mbele katika kufuatilia masuala ya watoto wao.
Kwanza ni swala la wao kujitambua. Wazazi watambue thamani ya elimu.
Kwanza wazazi lazima wakubali kwamba elimu ni ufunguo wa maisha kwa mtoto.
Mzazi ajue wajibu wake kwa mtoto.
Wazazi kwanza wao ndio wana jukumu kubwa sana kuhusu elimu za watoto wao.
Jukumu la kusimamia elimu ya mtoto si la mwalimu tu, inapaswa ushirikishwaji.
Sawa, Hilux Masai.
Hilux. Ne kidogo nikasikiri utasema kwamba tuende kupumzika tuje tena. Nikasema mada yetu ya pili
Haraka nilivyorudi nimekumbuka kwamba tumefikia sehemu ambapo tusiwe wachoyo, tuwaambie tu kwamba ni sehemu nzuri, ina mandhari mazuri.
yo
Unaweza ukikaa ukaona mlima, safu za milima ya Uluguru ikipendeza kabisa, unaweza ukatamani hata ukaishika, kumbe iko mbali kidogo.
milima ya Pogoro. Ni Pogoro ama na Uluguru?
Uluguru.
Hiyo hapo sasa. Unaweza ukaona ukipia pale na upepo baridi ndani safi mpaka unabandua barafu kwenye kwapa. Nikwambia hiyo kwamba ukifika Morogoro usije ukaenda kutafuta hoteli nyingine makati hiyo iko. Si ndio? Si tunaelewana hapo?
Na inapatikana pia kwenye mitandao.
Ndio.
Unaigugo tu Hilux Hotel, kila kitu kinakuja.
Unabonyeza hiyo. Tembelea YouTube, andika Minibuzz Tanzania kwa kutazama vipindi yetu wote vya mwaka iliyopita na sasa hivi utatazama. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza ndani ya Morogoro kwa pamoja tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.